Mheshimiwa hapa katika nafasi hiyo ya uheshimiwa mbunge, mnakuwa mnahudumia zaidi watu hawa wa hali ya chini. Ni kwa namna gani wewe binafsi umeweka mikakati kuhakikisha kwamba sasa wanawasaidia hawa watu wa hali ya chini, hasa wajasiriamali wadogo wadogo, ili kuona basi kwamba wanauona mchango wako katika kuwahudumia wanawelezo?
Yani hiyo tumeweka kuna, yani tunashukuru serikali ya Mapinduzi Zanzibar wameweka unasema wameweka miundo ambayo inasaidia, inatoa mikopo midogo midogo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mikopo midogo midogo wanakuwa wanapatiwa wajasiriamali, au hata kama mtu anataka, mimi nataka kujiinua, nataka kufanya kitu fulani, ni hela ambayo sio kubwa sana kuianzia kwa wale ambao wadogo wadogo, ambao ni unachukua ule mkopo unaurudisha bila riba yoyote.
Mm. Mm.
Na kuna ile nyingine ambayo unataka urudishe, na kuna ule mwingine ambayo pia unaangaliwa nini unafanya, unapewa kipato kile ambacho unachosema nini.
Okay. Mm. Ambacho mhm.
Ehe. Kwani mimi nitahakikisha na wasimamia wanawelezo wote kwamba hii mikopo
Okay.
Mm.
ni haki yao.
Haki yao.
Anayetaka nitamsimamia ni kuhakikisha kwamba anapata ile mikopo.
Okay.
Yes. Na kuna mikopo ambayo mingine imewekwa specific kwa ajili ya wanawake.
Sawa. Ah.
Sasa kama mwanamke mwenzao, kama mama, ningependa nione wanawake wenzangu wananyanyuka kimaisha.
Wanainuka.
Na pia ndio NGO yangu, it's all about kumnyanyua mwanamke kiuchumi pamoja na mtoto wa kike.
Oh.
The Bantu, the Bantu.